Sana kwa mchango wako mzuri. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma nilishakutaja, na baada yako basi Mheshimiwa Dr. Alois Godwin Mollel atafuata. Mheshimiwa Mollel.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema leo tuko kwenye mjadala wa wizara ambayo kwa mtizamo wangu ni mboni ya jicho la taifa. Ndiyo sehemu ambayo pekee tukitizama kama mboni yetu tunaweza tukakusanya bongo zote zile kubwa za taifa hili zikakusanywa kule na kutengenezewa mazingira mazuri sana ili wabaki na kazi moja tu ya kutafakari na kuweza kuyaona yale mambo ambayo hayawezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Na mimi leo nichangie kwenye malengo ya wizara kwenye kipengele C, kujenga uwezo katika tafiti mbalimbali, uahilishaji wa teknolojia kwa matumizi ya kijeshi na raia. Lakini ningetamani sana kwenye eneo hili kama katibu mkuu, sijui kama ni mimi sijaelewa vizuri sana, lakini kama ikiwezekana akaongeza tafiti na ugunduzi. Mheshimiwa Spika, ulitutuma mwaka 2017 kule Ujerumani. Wakati huo nilikuwepo kule upande wa kina kaka zangu wa Toro. Wakati ulitutuma Ujerumani, tukapokelewa na spika wa bunge la Ujerumani. Akatutembeza maeneo mbalimbali. Akatupeleka kwenye jengo ambalo linaongozwa na mwanasayansi mkuu wa nchi hiyo. Alikuwa ni Mwisraeli mrefu mnene sana. Lakini kukawa na ubishi kwa sababu mle kulikuwa na ule mjusi ambaye anasemekana ametokea Tanzania. Lakini kwenye ile maabara kulikuwa na mavuvu ya vichwa mbalimbali wamekusanya wakati wakitawala sehemu mbalimbali dunia, amechukua mavuvu ya watu mbalimbali na viumbe mbalimbali. Baadhi ya wabunge tuliokwenda nayo, nilikuwepo na kina Kafumu, Mama Chitanda na wengine, wakawa wanapendekeza kwa nini mjusi wetu asirudi. Baadaye sijui kwa nini yule jamaa akaniambia hebu tuende ofisini kwangu. Nikaenda ofisini kwake. Nilipomcheki ni kama mwanajeshi yule. Lakini alichoniambia, aliniambia haya mavuvu unayoyaona humu, sisi hatutumii kukusanya pesa za utalii kama watu wengine wanavyofikiri. Akasema tunatumia haya mavuvu na mfupa huu wa mjusi huu anayetoka kwenu Tanzania kumuigia Mungu alifikiria nini miaka milioni 200, milioni 2 iliyopita, na mkutizama Mungu anawaza nini miaka milioni 2 ijayo. Baada ya kumuigia Mungu kwa namna hiyo, tunakuja na sayansi na teknolojia na tunaitawala dunia. Hayo ndio nilikuwa nayapendekeza juzi nikichangia Wizara ya Afya, hasa pale niliposema, ambao namshukuru Mheshimiwa Nahodha ameielezea vizuri, nikisema tuwe na chuo kikuu cha jeshi cha utafiti na ugunduzi ambako kitakuwa kwenye pori ambacho tutakusanya. Na ukiangalia huko nyuma Tabora School, Tabora School ilikuwa ni shule ya mchepuo ya ulinzi na uongozi. Na wakati huo kila wilaya ilikuwa inachukuliwa wale watoto wenye uwezo mkubwa sana wanawekwa pale Tabora. Wanafundishwa mambo mbalimbali pamoja na uzalendo na vitu vingine, lakini nafikiri ilikuwa lengo ni kujua brain za nchi ziko wapi. Mimi nafikiri na nakumbuka ukiangalia Nyerere amesoma pale, ukienda Mzee Sita alisoma pale, huku bungeni kuna shangazi alisoma hapo, lakini hata Lipumba ndio maana tabia yake sio mbaya sana. Kwa hiyo sisi tunafikiri tuanze kutengeneza mfumo ndani ya jeshi pamoja na usalama wa taifa wa kutambua zile brain za nchi na wale watoto wenye akili sana, na wakati mwingine kuwatambua watoto wenye akili sana sio sana ni kufaulu tu. Unaweza ukatambua kwa njia wanavyofaulu darasani, lakini kuna wengine hawafaulu sana darasani lakini wana akili sana.
Maanake hata ukimwangalia Einstein alikuwa na feli darasani, lakini mwisho wa siku ndiye aliyeizungusha hii dunia. Leo tunakwenda kwenye teknolojia ya 5G. Swali la kwanza kujiuliza sisi wa Tanzania, wakati wenzetu wako kwenye 5G, je, sisi tuko hata kwenye G1? Na repercussion yake kama wenzetu wanagombana Marekani na China kuhusu 5G kwenye ulinzi na usalama na mambo mengine, manake hata wenzetu wanaotugaia karatasi sasa tukifika kwenye 5G ina maana wataondoka humu, itakuwa una robot moja hivi inatuletea hivi, kila kitu inakuwa control hatuhitaji. Je, sisi kwenye tasnia zingine zote tunajipangaje? Sehemu pekee kulinganisha na discipline ya jeshi letu na jeshi letu lililojipanga na lilivyotuonyesha kwa wakati wowote ule walivyokuwa tayari kufanya, watu hao wenye akili tukiwaweka ndani ya jeshi na usalama wetu wa taifa, tukawaweka resources za kutosha, wataweza kufikiria vizuri sana na kutusaidia na sisi tukimbizane na dunia inayokimbia. Leo ukimwangalia wenzetu waliokimbia kule, tofauti ya amiri jeshi yetu mkuu Rais John Pombe Magufuli na baadhi ya viongozi waliokimbia kule, ukimiangalia Rais John Pombe Magufuli kabla hajawa rais hata mbunge, utamkuta yuko shuleni na watoto, ana titrate, anaangalia chemistry, anachanganya madawa, anaangalia kala zinavyobadilika na kufundisha watu. Lakini viongozi waliopita kule ukiwaangalia huko nyuma, utakuta hata wengine na polisi wamekamatwa na bia za magendo wanavusha kuleta Tanzania kutoka Kenya. Unaweza ukawaangalia wengine ukawakuta wako club na mabouncer. Wako club na mabouncer wanapambana kuhakikisha kuweka mambo ya club sawa. Wanapofika humu bungeni wanafikiri uendeshaji wa nchi na taifa na bunge unaenda kama uendeshaji wa mtaani. Ndio maana leo mimi nafikiri kuna umuhimu wa sisi kukaa chini kuhakikisha tunatengeneza mfumo kama wa kinchi wa kuanza kujua brand za taifa hili. Moja, zitusaidie kuchunguza siri za maumbile ya uumbaji wa Mungu. Lakini ya pili, tuhakikishe kwenye kuja viongozi humu ndani waweze kuja watu wenye akili sana. Nikueleze, wakati wa Uyunani dunia iliharibika sana mpaka vitabu vya Mungu viliharibiwa. Lakini akatokea mwanasayansi mmoja anaitwa Pilato. Huyo jamaa alikuwa anatembea kwa kuangalia jua, anaangalia jua alafu mahesabu yanamjia kichwani. Wakati huo alipoanza kuja nayo mahesabu, wanafalsafa wote walikusanyika duniani, ndio wakaanzisha chuo kikuu cha kwanza Ulaya, ambacho walivyokusanyika ndipo waliosoma hicho chuo kikuu wakatoka, ndio maana Ulaya ikanyanyuka. Na aliamini nini? Aliamini ukifaulu hesabu na sayansi unakuwa kiroho na kimwili. Mwisho wa siku walipotoka wale watu waliosoma hesabu na sayansi ambao wamekuwa kiroho na kimwili, na ndio maana rais wetu anajua sayansi haiwezekani bila Mungu. Genius ni nini definition ukienda kwenye kamusi za sayansi? Genius ni mtu mwenye uwezo wa kuyaona siri za maumbile, siri za Mungu kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, akazileta duniani, akazibadilisha zikawa sayansi. Ndio genius. Ndio maana tunapofika mahali tuko kwenye gonjwa kubwa kama corona, rais wetu anaposema twendeni tukaombe, anajua tukiomba katika ulimwengu wa kiroho akili za binadamu zitapasuka na solutions zitaonekana kwa kupitia nguvu za kiroho, na zikija zikiletwa katika ulimwengu wa dunia, namna hiyo tunaweza tukapata uvumbuzi wa tatizo kama la corona. Hayo ndio mambo yanayofanyika na watu wenye akili kubwa. Ndio maana mimi narudi nasema kwamba rais wetu tuna opportunity kubwa ya kufanya haya mambo ambayo katika akili ya kawaida ninavyozungumza hivyo, kwanza wengi wanaweza wasinielewe nasema nini, lakini katika akili ya kawaida inawezekana ionekane isiwezekane kufanyika. Lakini tukiwa na rais, waziri mkuu, spika kama wewe, ambayo dunia nzima inaelekea upande huu, nyie mnadhubutu kwenda upande huu bila kuogopa. Tukishakuwa na viongozi wakuu wanaodhubutu kufanya hayo, nataka kukuhakikishia leo, tukisema tunataka kwenda kuzitumia brain za taifa hili, tukaamua tukajenga taasisi za kitafiti kubwa katika taifa hili, tutaweza kufanya hivyo, kwa sababu kuna miradi mikubwa sana tumedhubutu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuifanya. Nimalizie Mheshimiwa Spika kwa kusema mimi nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishukuru serikali, Nimeipokea wilaya ya Siha wakiwa wanapambana kwa zaidi ya miaka 15 kuhitaji lami. Leo ndani ya wilaya ya Siha kuna lami iliyojengwa kwa thamani ya bilioni 52. Wilaya ya Siha tumeipokea haina hospitali ya wilaya. Leo wilaya ya Siha imepata bilioni 1.75, imejengwa hospitali ya wilaya, na tumeipokea wilaya ya Siha ikiwa inapata dawa, mfungu la dawa milioni 32. Leo tunapata milioni 256. Leo pale Siha kuna gorofa tatu zinajengwa bilioni 9 kwenye hospitali ya Kibongoto. Inajengwa maabara ya kisasa ya magonjwa yanayoambukiza ikiwepo korona na kuweka mavifaa. Inajengwa maabara ya naimo kwa bilioni 9 ambayo itatumika kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Leo tunapozungumza hivi, wilaya ya Siha mkandarasi yuko mwingine upande mwingine yuko na bilioni 1.6 anaweka maji, upande mwingine bilioni 1.75, kule Donyomoro milioni 752, Kashashi milioni 452, Levishi milioni 380. Hayo ni maji, na kila shilingi moja unayoweka kwenye maji unapunguza shilingi, unapunguza kila dola moja unayoingiza kwenye maji unapunguza dola 4 kwenye Wizara ya Afya. Maana yake ukiwekeza kwenye maji hata matumizi kwenye Wizara ya Afya yanapungua. Mheshimiwa Spika, mimi niseme wewe umetusaidia. Dunia iliyopo za zamani ili watu walikuwa wanaogopa mabomu ya nyuklia. Walikuwa wanafikiri na nuclear deterrents nyingi na bajeti nyingi zimetumika kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye silaha za nyuklia na nyingine tuwe salama. Dunia inayokuja, hatari kubwa tutakayokutana nayo ni virus. Ni virus. Ndio maana tukisema twendeni tukawekeze kwenye utafiti wa magonjwa ya binadamu na mambo mengine na hizi virus, na tutafute sehemu ya kuweka maabara ambayo iko katikati porini huko, na tuwe na jeshi lenye nidhamu kuweza kushikilia vitu vya hatari. Tunamaanisha na tutafute bajeti ya kutosha, tunamaanisha ni njia sahihi ya kuweza kupambana. Na kwa sababu jeshi letu wakati wote liko tayari kwa ajili ya kupambana na majanga, tukiweza kuwapa helikopta za ambulance, ndege za ambulance ikitokea janga lolote, kwa tabia ya jeshi letu na jinsi ambayo imetuonyesha, wakiwa na vifaa hivyo na wakiwa na wanasayansi waliobebea, chochote kitakachotokea kuataki taifa letu tutakuwa vizuri sana, na watatoka, watapambana kwa wakati, na tutapiga na tutakuwa na taifa linaloheshimika. Ninatamani Tanzania leo ugonjwa wa ukimwi ukipatikana dawa akatokea ni Mtanzania amegundua, ni zaidi ya goldi ambayo tunaichimba sasa. Tunatamani Tanzania na sisi tuwe sehemu ya brain za dunia. Sisi tukikaa kule jeshini, wanajeshi wetu wanaweza wakatikisa kiberiti hivi, dunia ikatikisika, wa jamaa wamejenga nini, na dunia wakaanza kufikiri Tanzania kinaendelea nini. Hii inawezekana tukitumia fursa ya kuwa na rais mzuri kama John Pombe Magufuli. Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana Dr. Aloyce